Tunaendelea katika kueleza ubora wa jihadi, tutaeleza kuhusiana na fadhlul jihad. Anasema na Anas radhiallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema ma ahadun yadkhulu jannata yuhibbu an yarji'a ila dunya wa lahu ma ala al-ardi min shay'in illa shahid yatamanna an yarji'a ila dunya fayuqtala 10 marrat. Anasema Mtume, hakuna yoyote atakayeingia peponi ikawa anapenda kurudi duniani na ili hali ya kuwa hana chochote katika ardhi, sawa, hana chochote isipokuwa shahidi. Yatamanna an yarjia ila dunya fayuqtala 10 marrat lima yara min alkarama. Anasema Mtume, hakuna yoyote atakayeingia peponi akawa apenda kurudi duniani hali ya kuwa katika ardhi hakuacha kitu. Sawa, oye, tumeelewana hapo? Ukishaingizwa peponi, matobonyo utakayoyakuta, raha utakayozikuta, matumizi utakayoyakuta, raha starehe utakayozikuta, hutaki hata kusikia dunia, hutaki hata kusikia dunia ikatajwa tena. Sawa? Ni kama vile mtu ukimtoa mahali pazuri halafu baadaye akaenda mahali, umemtoa mahali pabaya halafu ukamtoa akaenda mahali pazuri, umwambie arudi kule sehemu tena kubaya, Basi ndiyo hayo. Anasema ila shahidi, isipokuwa shahidi, yatamana anyarja, anatamani arudi ila dunia, katika dunia, fayukutala 10 marati, akaja kuuliwa mara 10. Anatamani mtu aliyepigana vita alafu akauliwa, sawa, akaenda akatiwa peponi, basi kule anatamani arudi aje apigane mara 10, kila akipigwa auliwe. Jamani, tumeelewana? Kwa nini nasema lima yara min alkarama, kutokana na mambo atakayoyaona huko miongoni mwa utukufu. Wa fi riwayati lima yara min fadli shahada, kutokana na atakayoyaona miongoni mwa ubora wa ushahidi. Muttafaqun alayh. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yaghfiru Allahu li shahidin kulla dhanbin illa daina. Mtume anasema atamsamehe Mwenyezi Mungu kumsamehe shahidi kila dhambi atasamehewa, ila daina, ila deni tu ndio hatasamehewa. Na hapa ndio twajifunza kwamba kumbe vile mkiona watu wanasimama kwenye majeneza kuuliza nani anayemdai marehemu, jamani mwenye deni, kumbe habari ndio hii hapa. Mtume anasema yaghfirullahu lishahid, atamsamehe Mwenyezi Mungu kumsamehe shahidi aliyeuliwa kwenye vita vya kuipigania dini ya Kiislamu mpaka akauliwa, anasamehewa kila dhambi, kila kosa, akavua ila daina, ila deni. Na hapa ndipo napata sauti ya manini, tuangalieni haswa pale mgonjwa anapoona kwamba amezidiwa, au sie madeni yake ili apate kulipwa mapema, kwa sababu inawezekana madua yakawa makubwa lakini asifike, kwa sababu una deni. Ikishakuwa shahidi akifa haoshwi, sawa, havishwi sanda, haswaliwi, watu wanamuosha wakitaka, anakwenda tu kufukiwa, sawa, kwa sababu Mungu anasema msiwadhanie wale waliouliwa katika kupigania dini ya Mungu kama wamekufa, bali ahyaun inda rabbihim yurzaqun, bali wako hai mbele ya Bwana wao wanaruzukiwa. Mkimwona mtu kafa hapa kwa upanga, kapigwa, kauliwa, akigombea dini ya Kiislamu, Mungu anasema msimdhanie kafa yule, uko hai. Ina maana pale ni moja kwa moja peponi, lakini anaambiwa anasamehewa madhambi yote, ila deni ndio hasamehewi. Haya, wewe Uliokufa uraiani. Oh jamani, tafadhali madeni. Hili jambo hili kila mmoja afe nalo hili, ajue kwamba deni ni kitu kikubwa ambacho kinasababisha asisamehewe. Ndio katika mapokeo asema alqatlu fi sabilillah yukafiru kulla shay, kuuliwa katika sabilillah, katika kupigania dini ya Mungu, yukafiru kulla shay, kunafuta kila dhambi, kulla shay'in illa daina, ila deni. Kwa hapa ndio mahali ambapo tupazingatie, wacha tuishie hapo, tutakuja kuanzia darasa nyingine. Wallahu rasuluhu alam.